Jamii zisizo na maji safi ya kunywa na ambazo vyoo na maji taka yapo wazi huwa kwenye hatari ya kuambukizwa maradhi yanayotokana na viini kwenye vyakula kama vile kipindupindu. Mitaa ya mabanda inaongoza kwenye orodha hii. Katika mtaa wa mabanda wa Kibra, hali ni ya kuhofisha. Joyce Nyakoa alirithi kibanda hiki cha kuuzia mboga kutoka kwa mamake, kipo juu ya mtaro wa maji taka.
Choo ziko huko, watu wananisa hizo maji zikiteremka, si wala pia iko hapa. Sasa tunaona hiyo harufu mbaya pia inatusumbua.
Wakazi hapa wanamtegemea kwa mboga kama sukuma wiki na zile za kienyeji kama mrenda.
Hivi nikishawekaweka kwa maji kwanza, kitambo nikatekate hiyo mboga naoshaosha kwanza, nikishaosha vizuri ndio nakatakata, alafu napakia mtu akikuja nampatia.
Sio Joyce pekee aliathirika. Vibanda vingi vya vyakula vinavyouzwa barabarani vimejengwa vivyo hivyo. Vibanda hivi ambavyo kunauzwa dagaa na nafaka pia havipo mbali na panapotupwa taka. Mimea hii ya nyanya ishatoa matunda. Kuna yale yaliyoanguka kwenye maji taka, ila kuna yale yanayoning'inia. Mimea mingine ilipong'olewa, hii ilisazwa na huenda itauzwa punde inapokomaa. Kuku hawa pia wanakunywa maji haya ya taka, kisha wataishia kuliwa kama nyama na wakazi, mbali na mayai wanayotaga pia kuliwa.
Una try una kama una clean hizo drainage system because unapata business mingi ama ma food vendor wengi wamejiposition juu ya hizi drainage system, na unajua Kibera kuna issue ya sanitation.
Larry Don ni mkazi wa Kibra na mwanachama wa kikundi cha vijana kinachofanya usafi. Kama mkazi wa hapa, je, ameathirika?
Once ama twice, but inategemea pia unakula wapi. Wali unabuy pia una make sure pia ukienda home una clean hizo vitu before utumie. Si zile unaenda kama umeanza tu kupika, lazima udu urinse mara kama mbili tatu, alafu ndo uanze kupika.
Ananieleza kuwa japo pato la wengi hapa ni duni, bei ya chakula haiko juu.
Unaweza kuwa na beans, githeri hivi, kuna para na 30 bob. Uende mahali ugali sukuma hivi omena, umekula na 60, 70 ama hata 50.
Kundi la Alari ni miongoni mwa makundi yanayopigwa jeki na mashirika yasiyo ya kiserikali kufanya usafi mitaani. Kundi la March for Our Planet ni mojawapo ya mashirika hayo, na sasa linatoa wito kwa serikali kuingilia kati na kujenga miundomisingi kama njia zinazofaa za maji taka na mabomba ya maji safi kwa watumizi ya umma.
We need a market that is secure and a provision of clean water to facilitate washing and cleaning of the food, and even the issue of the cost of water.
Shirika hilo linalenga kuendeleza kampeni hii katika kaunti mbalimbali zikiwemo Meru, Isiolo, Samburu na Moyale, kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa chakula safi na lishe bora. Kwenye mitaa ya mabanda kwa mfano hapa Kibra, utashi wa chakula si jambo ngeni, na hilo linaposhughulikiwa kuna umuhimu wa kuzingatia usalama wa chakula ambacho kinapatikana kwa urahisi. Nikiripotia K24 toka Kibra jijini Nairobi, ni David Kagina.